Chama. Ndugu Malota, karibu uzungumze nasi, na mimi naomba nimalizie kwa kuwaomba sana wananchi wa Kiwangwa, siku ya tarehe 29 tujitokeze kwa wingi kwenda kuchagua Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya maendeleo yetu. Ndugu Malota Hussein Kwaga, karibu uzungumze na wananchi wako.
Asante sana. Kiwangwa oye! Kiwangwa safi! Kwanza naomba tunyoshe mikono hivi. Mama Samia oye! Ridhiwani Kikwete oye! Malota Kwaga oye! Nikisema Mama Samia tunasema mitano tena. Mama Samia! Mama Samia! Ridhiwani Kikwete! Ridhiwani Kikwete! Malota Kwaga! Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu inayeshughulikia mambo ya ajira, vijana na watu wenye ulemavu, lakini pia ndiyo mbunge wa jimbo hili la Chalinze mteule, lakini pia ndiye mbunge aliyemaliza muda wake, mwenyekiti wa chama chetu Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bagamoyo, mwenyekiti wa UWT ambaye pia ndiyo meneja wa kampeni wa Mheshimiwa mbunge Ridhiwani Kikwete na timu yako yote. Lakini pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wa chama chetu Chama cha Mapinduzi kata ya Kiwangwa, ndugu yangu Salum Kiboma, katibu wa chama ndugu yangu Kufuru Mwenezi. Naomba nitambue uwepo wa mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya dada yangu Rehema Mno. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa mzee wetu Mohamed Kikwete. Naomba nitambue uwepo wa mzee wetu mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya mzee wetu Mzimba. Lakini pia naomba nitambue ujumbe wa wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Bagamoyo. Lakini pia nimemwona ndugu yangu Sakasa. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa waandishi wa habari. Nimemwona rafiki yangu Chege yuko ndani ya nyumba ndani ya kata hii ya Kiwangwa, karibu sana. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa ndugu yetu Alfani Milao. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa kamati ya ulinzi na usalama. Naliona jeshi la polisi liko hapa likihakikisha amani inakuwepo. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa wagombea wenzangu wa nafasi ya udiwani, kwani na hao ni sehemu ya kuwepo ndani ya mchakato na mmewasikia hapa namna walivyosema. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa wanachama wote na wananchi wa kata ya Kiwangwa na wageni waalikwa. Kiwangwa oye! Naomba tuiane radhi kwa yale makundi ambayo nitakuwa nimeyasahau kwa kuwa tuko nyuma ya muda. Lakini yuko mtu muhimu ambaye inawezekana tusije tukajikuta tunarudi halmashauri tukakosa miradi. Ndugu yangu mgombea naye ni diwani wa kata ya Msoga, mwenyekiti wetu wa halmashauri Hassan Rajabu Mwenyekondo na waheshimiwa madiwani wote ambao walikuwepo hapa wamekuja kwenye uzinduzi wa kampeni. Ndugu zangu, naona hii ni neema kwa sababu tuna uhitaji wa mvua, na jambo kama hili linapofanyika na mvua ikinyesha, maana yake hii ni baraka. Kiwangwa oye! Kiwangwa safi! Mvua oye! Ndugu zangu, kama alivyosema mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili la Chalinze, ndani ya kata ya Kiwangwa Yako mambo mengi yamefanyika, lakini jambo la kwanza ninalotaka kuwaambia ndugu zangu wananchi,
Ukimchagua Malota, ukimchagua Malota,
nchi yoyote ili maendeleo yaweze kupatikana ni lazima kuwepo na amani. Na leo hii Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama yetu Samia Suluhu Hassan, yeye ndiyo mlinzi namba moja wa nchi hii, kwa maana amehakikisha amani ya nchi yetu ipo na watu wanalala bila ya shida yoyote. Maana yake ni lazima tupongeze amani ya nchi yetu iliyokuwepo, kwani yako maeneo mengine mikutano kama hii huwa haifanyiki. Kwa nini? Ni kwa sababu amani haipo. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kushukuru kwenye swala la ulinzi na usalama wa nchi yetu na maeneo yetu, hususan hapa Kiwangwa, swala la ulinzi na usalama liko vizuri na wananchi wanafanya shughuli zao bila ya shida yoyote. Nani kama Samia? Nani kama Daktari Samia? Lakini sambamba na hilo, nataka niwaambie ndani ya kata ya Kiwangwa kwenye swala la elimu sekondari, Mheshimiwa mbunge alisema hapa, tunayo sekondari yetu ya Kiwangwa, tulikuwa na idadi ya wanafunzi wengi sana, ilibidi tuongeze shule nyingine ambayo shule hiyo mimi kama mwakilishi wenu niliwaomba nyinyi wananchi wa kata ya Kiwangwa, shule ile tuiite jina la Ridhiwani Kikwete, na wananchi nyinyi mkawa mmekubali, na shule ile inaitwa Ridhiwani Kikwete ambayo sasa watoto wanasoma. Nani kama Ridhiwani? Nani kama Samia? Lakini sambamba na hilo, kulingana na uhitaji wa elimu ndani ya kata ya Kiwangwa, bado tunao watoto wetu wanahitaji kuendelea kupatiwa shule. Mheshimiwa Rais amesikia kilio chetu kupitia Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili ndugu yetu Ridhiwani Kikwete, imeletwa shule nyingine mpya ambayo Mheshimiwa Rais ameleta fedha milioni 528. Shule hiyo imejengwa ndani ya kata ya Kiwangwa kwenye kijiji cha Masuguru ambayo sasa watoto wanasoma. Nani kama Daktari Samia? Nani kama Ridhiwani Kikwete? Lakini sambamba na hiyo, kwenye elimu msingi, maeneo yetu yote ya kata ya Kiwangwa ambako zimejengwa shule tumeongeza madarasa, lakini pia tumeongeza matundu ya vyoo. Nani kama Mama Samia? Nani kama Ridhiwani Kikwete? Lakini sambamba na hilo, ndani ya kata ya Kiwangwa tulikuwa na kilio kikubwa cha upatikanaji wa kituo cha afya. Mheshimiwa Rais amesikia kilio chetu kupitia mbunge wetu wa jimbo hili ndugu yetu Ridhiwani Kikwete, ameleta fedha milioni 700. Kituo kinajengwa na sasa kinakwenda kwisha, na kikikamilika kile kituo, Mheshimiwa Rais ameahidi kupitia Mheshimiwa mbunge tutapata ambulance pale na watu wote watasafirishwa bure. Nani kama Daktari Samia? Nani kama Ridhiwani Kikwete? Lakini sambamba na hilo, natambua wakati tunaingia madarakani ndani ya kata ya Kiwangwa vijiji viwili vilikuwa havina zahanati, kijiji cha Bago na kijiji cha Mwetemo. Leo kushirikiana na nyinyi wananchi, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge, kupitia baraza la madiwani pale halmashauri, tumejenga zahanati katika vijiji hivyo viwili na zahanati zimekamilika na wananchi wanaendelea kupata huduma. Nani kama Mama Samia? Nani kama Ridhiwani Kikwete? Lakini sambamba na hilo, nataka niwaambie ndugu zangu, leo tulikuwa na changamoto ya maji ndani ya kata ya Kiwangwa. Maeneo mengi maji yamefika na maji yanatoka, na ikionekana maji hayatoki ni changamoto aidha ya umeme kukatika au mabomba kupasuka. Lakini maeneo mengi maji yamefika na maji yametoka, yanatoka. Nani kama Daktari Samia? Nani kama Ridhiwani Kikwete? Lakini sambamba na hilo ndugu zangu, kwenye swala la umeme, wakati tunaingia yako maeneo umeme ulikuwa hujafika. Tumepambana na mheshimiwa mbunge na mheshimiwa mbunge ameenda kuongea na mheshimiwa rais.
Umeme umefika kwenye maeneo mengi, na yale maeneo ambayo umeme haujafika iko ilani hapa imeeleza, ambayo nitakuja kuyasema baadaye. CCM oye! Kiwangwa oye! Lakini sambamba na hilo, kwenye upande wa barabara tulikuwa na changamoto ya maeneo yetu mengine kuwa hayapitiki. Mheshimiwa Rais ameleta fedha kupitia Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu ndugu yetu Ridhiwani Kikwete. Maeneo mengi tumeyafungua na yanapitika, na kupitia ilani hii ya 25-30 maeneo mengi yatakuja kuwekwa changalawe na yale maeneo ambayo hayajafunguliwa yataenda kufunguliwa na barabara hizo zitapitika ili wananchi wetu waweze kutoa mazao yao vizuri shambani. CCM oye! Kiwangwa oye! Lakini sambamba na hilo, maelekezo ya Mheshimiwa Rais, makusanyo yanayokusanywa halmashauri 10% ni lazima itengwe kwa ajili ya mikopo ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Maelekezo hayo Mheshimiwa Rais ameyapokea na ametoa maelekezo kwa Mheshimiwa mbunge, na Mheshimiwa mbunge ametoa maelekezo kwetu sisi waheshimiwa madiwani. Mikopo ilikuwa imeendelea kupatikana, na kwenye ilani hii imeeleza pia mikopo itaendelea kupatikana. Maana yake mambo yatakuwa mazuri. Nani kama Daktari Samia?
Hakuna.
Nani kama Ridhiwani Kikwete?
Hakuna.
Lakini sambamba na hilo tunatambua ndani ya kata ya Kiwangwa wako walengwa wa TASAF. Mheshimiwa Rais ameendelea kuleta fedha na walengwa wa TASAF wote wanaendelea kupata fedha ili mradi mambo yaende vizuri. Nani kama Daktari Samia?
Hakuna.
Nani kama Ridhiwani Kikwete?
Hakuna.
Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu wananchi, tunatambua ndani ya kata ya Kiwangwa tulikuwa na kilio cha uwekwaji wa taa za barabarani. Ndani ya kata ya Kiwangwa tumepata taa za barabarani na wananchi wanafanya biashara masaa 24. Nani kama Daktari Samia?
Hakuna.
Nani kama Ridhiwani Kikwete?
Hakuna.
Lakini sambamba na hilo, kwenye upande wa kilimo, ndugu zangu wananchi wa Kiwangwa, sisi wote ni wakulima wa mananasi. Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa mbolea. Mheshimiwa Rais amesikia kilio chetu kupitia Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, na sasa tunapata mbolea ya ruzuku na wananchi wa Kiwangwa tunalima mananasi sasa ni mwaka mzima. Nani kama Daktari Samia?
Hakuna.
Nani kama Ridhiwani Kikwete?
Hakuna.
Ndugu zangu, nataka niwaambie, mkimchagua Malota, mkimchagua Ridhiwani Kikwete na Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 29 Oktoba, maana yake haya yaliyofanyika yako mengine yatazidi kufanyika zaidi. Ilani ya uchaguzi imeeleza ndani ya kata ya Kiwangwa kwenye ujenzi wa mabwalo ya sekondari, ndani ya kata ya Kiwangwa tutakuwa na bwalo moja kwenye sekondari ya Kiwangwa. Nani kama Masamia? Lakini sambamba na hilo, kwenye ujenzi wa madarasa 290 kwenye ilani imeeleza Kiwangwa tutakuwa na madarasa 24 ambayo mheshimiwa mbunge hapa ameyasema. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ni hii hapa ambayo imeeleza kila kitu ndani ya kata ya Kiwangwa kitafanyika. Lakini sambamba na hiyo, kwenye ujenzi wa maktaba ndani ya kata ya Kiwangwa tutakuwa na maktaba moja kwenye shule ya Kiwangwa Sekondari. Lakini pia kutakuwa na ujenzi wa maktaba kwenye shule ya sekondari ya Ridhiwani Kikwete. Nani kama Daktari Samia?
Hakuna.
Lakini sambamba na hilo, kwenye ujenzi wa maabara 74 ndani ya kata ya Kiwangwa tutakuwa na maabara mbili, kwa sababu hii ilani inaelezea halmashauri nzima ya Chalinze, lakini ndani ya kata ya Kiwangwa tutakuwa na maabara mbili. Sambamba na hilo, kutakuwa na ujenzi wa matundu ya vyoo matundu ya vyoo 100 ndani ya kata ya Kiwangwa tutakuwa na matundu ya vyoo 26. CCM oye! Kiwangwa oye! Sambamba na hilo, kutakuwa na ujenzi ndani ya kata ya Kiwangwa, ujenzi wa nyumba za walimu. Ndani ya kata ya Kiwangwa tutakuwa na nyumba za walimu 25. CCM oye! Ndugu zangu, sambamba na hilo, kwenye upande wa kilimo tutaendelea kupata mbolea ya ruzuku ndani ya kata ya Kiwangwa. Lakini ndani ya kata ya Kiwangwa kupitia ilani Kwenye upande wa umeme, vile vitongoji vyote ambavyo havijafikiwa na umeme ndani ya kata ya Kiwangwa vitafikiwa na umeme. CCM oye! Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu wananchi, ndani ya kata ya Kiwangwa, Mheshimiwa Rais wakati anazindua kampeni alisema katika siku 100 za utawala wake ataanzisha upatikanaji wa bima ya afya ambayo kwa Watanzania wote wataenda kupata bima ya afya ili mradi waweze kupata matibabu. Nani kama Daktari Samia? Lakini sambamba na hilo, ndani ya kata ya Kiwangwa Mheshimiwa amesema kituo cha afya kinaendelea kuisha kile na wananchi wataendelea kupata huduma, lakini bado tutaendelea kupata kituo kingine cha afya ili mradi wananchi waendelee kupata huduma. Nani kama Daktari Samia? Lakini swala la uchongwaji wa barabara imeeleza ilani, mitaa yetu yote ndani ya kata ya Kiwangwa itakuja kuwekwa sawa ili mradi wananchi waweze kupita kwa muda wote. Nani kama Daktari Samia? Hakuna. Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu wananchi, tunatambua ndani ya kata ya Kiwangwa bado wananchi wana uhitaji wa kupata fedha zile za 10%. Maelekezo ya ilani yamesema upatikanaji wa mikopo kwenye vikundi vya walemavu, kina mama na vijana yataenda kupewa kipaumbele ili wananchi waweze kupata mikopo hiyo, waachane na mikopo ya kausha damu. Nani kama Daktari Samia? Lakini sambamba na hilo, ilani imeeleza kwenye upande wa michezo ni lazima tuangalie makundi yote yanayohusiana na mambo ya michezo ndani ya ilani hii ya 25 25 30. Nani kama Daktari Samia? Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, nataka niwaambie ilani imedadavua kila kitu. Leo hii tuko kwenye uzinduzi wa kampeni. Safari yetu ya kuinadi ilani hii ndiyo imeanza. Kiwangwa oye! Tutaendelea kuwa na mikutano ya kuelezea ilani hii ya uchaguzi katika vijiji vyote vilivyopo ndani ya kata ya Kiwangwa. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, nataka niwaambie ifikapo tarehe 29 Oktoba twendeni tukampe kura za nyingi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini pia twendeni tukampe kura nyingi mbunge wa jimbo hili ndugu yetu Ridhiwani Kikwete. Nataka niwaambie wananchi wa kata ya Kiwangwa, leo hii kuendelea kumwamini Ridhiwani, na ndiyo matunda yanaendelea kupatikana ndani ya kata ya Kiwangwa. Lakini nataka niwaambie tulikuwa na changamoto kubwa sana ya usafirishaji wa mananasi yetu, na hii nataka niliseme kwa sababu Kiwangwa tulikuwa tunateseka na kilimo hiki, kutoka hapa kwenda Dar es Salaam au kutoka hapa kwenda Arusha, mananasi yalikuwa yanaoza. Kweli si kweli? Lakini leo tumshukuru Rais wa awamu ya 4 Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, ametupatia barabara hii, na barabara hii sasa imekuwa mkombozi kwa wananchi wa kata ya Kiwangwa. Tumpigieni makofi mengi sana mzee Kikwete, kwa sababu sasa hivi mananasi hayaozi. Na leo hii tunaye mbunge Ridhiwani, tumeamua kubaki na Ridhiwani ili atuletee maendeleo ndani ya kata ya Kiwangwa. Lakini niwaambie wananchi wa kata ya Kiwangwa, na nyinyi kuendelea kuniamini mimi, na mimi nampelekea mwenzangu Ridhiwani mbunge wa jimbo letu la Chalinze, na yeye anampelekea Daktari Samia Suluhu Hassan. Matunda na mambo mazuri ndani ya kata ya Kiwangwa ndo haya yanaonekana. Kwa hiyo nataka nione mikono mingi sana juu kura za mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chalinze ndugu yetu Ridhiwani Kikwete. Watakaompa kura tarehe 29, nataka nione mikono miwili miwili juu. Watakaompa kura mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, nataka nione mikono juu.
Hapa hiyo.
Mheshimiwa mbunge, Tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais.
mingi sana hiyo.
Ni imani yangu wewe mwenyewe umeona mikono hii ni mikono ambayo si mikono tu wamenyosha ili mradi wanyooshe. Hizi ni kura za Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaomba tupelekee salamu kata ya Kiwangwa, sisi tutampa kura 100%.
Yes.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndani ya kata ya Kiwangwa tutakupa kura wewe mheshimiwa mbunge wa jimbo hili 100%. Kwa sababu kazi mnayoifanya kwetu nyinyi sisi.
Tunakuwa tuwalipe nyie, kwa sababu nyinyi hamna deni na sisi, kwa sababu sisi wananchi wa Kiwangwa hatuna deni na nyie. Kazi kubwa mnayoifanya kutuletea maendeleo, nyinyi ndio mnatudai. Mimi kama mwakilishi wao nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, tutahakikisha kura hizi zote zinakuwa za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na kura hizi ni za kwako wewe Mheshimiwa mbunge. Baada ya kuyasema haya, ndugu zangu wananchi, na nyinyi naombeni na mimi mnipe kura siku ya tarehe 29. Nataka nione kura za diwani. Basi mimi nafikiri Mheshimiwa mbunge, kura za diwani umeziona hapa. Ni imani yangu tarehe 29 wananchi hawa wataenda kutuchagua kwa kishindo. Baada ya kuyasema haya, ndugu zangu wananchi, niwashukuru sana, asanteni sana.